The playlist.
Guys, nipo na Prince DULLY SYKES, mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. So Dully, kwanza tuanze, nataka kusikia mtazamo wako. Miaka kama mitatu minne hivi nyuma kulikuwa kuna tunaona wasanii wengi wanaenda kushinda tuzo nje, tunaona tuzo kama za MTV, tuzo kama za BET, lakini kutoka Afrika Mashariki, kutoka Bongo hatujapata mwakilishi hata mmoja.
Ndio.
Wewe ni legend kwenye game, umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Bongo pia tulikuwa tuna tuzo, lakini sasa hivi hazipo. Unafikiri kwa nini? Labda umeweza kukaa na wewe ikakupitia hiyo ukaona mbona kipindi cha nyuma tulikuwa tunaenda katika hiyo international level, tunaingia katika tuzo kama BET, sasa hivi hata tu kuwa nominated, ile tu kutajwa hatupo.
Mi kiukweli tukianza kuzungumzia habari ya tuzo naweza kuzungumza kidogo tu, lakini si mjuzi sana kwa sababu si mtu wa kupata tuzo. Mimi sijapata hizi tuzo, sizijui kiukweli, hasa hizo tuzo za nje, manake ndo kabisa sizifahamu, yani na sijui utaratibu wake ulivyo.
Ndo kabisa.
Mimi nashangaa tu vijana wanachoropoka wamefika huko wanachukua vituzo wanarudi nazo.
Hatari.
Mimi sijui na vigezo gani wanachukua. Pengine mi kwenye masuala ya tuzo sina vigezo nazo. Tuzo sina vigezo nazo. Pengine manake
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuna vigezo vya muziki na vigezo vya tuzo.
mbona kuna watu waligawiwa tuzo mpaka tano tano zamani, lakini sasa hivi kwenye mziki hawapo, wamepotea. Mimi bado niko hapa hapa na tuzo sina, tuzo zao. Kwa hiyo hiyo nasema tu kwamba pengine kuna kitu kimekosewa, kinabidi kiwekwe sawa.
Yeah.
Kama zamani ilikuwa ni tunachukua na tunaenda tunachukua, na kweli vijana walikuwa wanakwenda wanaenda wanachukua, lakini sasa pengine kutakuwa kuna kitu ndo tukiangalie kitu gani ili tuikile,
Yeah. Unaona kabisa. Wewe labda umeshapata picha labda kujua ni nini?
sijajua. Kwa wao sasa wachukua matuzo wajue sasa walikosa wapi au ni wamekosea wapi.
Oh yeah.
Samahani, mimi sijui kwa sababu najitahidi kufanya mziki mzuri miaka mingi sana mpaka leo, lakini sijawahi kubebwa kwamba bwana sikiliza bwana, ngoma yako iko BET inabidi uende. Maana najua nikienda sasa hivi nitaambiwa kwamba msanii chipukizi, msanii mpya, sababu
Yeah. Ndo vigezo, ndo vipengele ambavyo unaweza kuvipata hivyo.
vipengele. Kwa hiyo sasa hapa yenyewe Tanzania walikuwa na tuzo zao. Kuna washikaji tulikuwa nao na tuzo, na washikaji wengi kina John Dilinga, nani walikuwepo mule ndani, nakumbuka kina enzi hizo kina nani, kina Madam Rita, eti ni Madam Rita alikuwa ABSS.
Madam Rita ni BSS. Yeah.
Pia alikuwepo kwenye tuzo, kitu kama hicho nakumbuka. Madam Rita, walikuwa wengine, Madam Rita alikuwepo, walikuwa wengi wengi nakumbuka. Lakini sikuangaliwa kwenye hilo. Sidhani, sijui kwa nini, kwa sababu pengine labda ni ukweli sikupigiwa kura, lakini nilikataa kuwepo katika hizo tuzo.
Ulijiondoa.
Mimi nilijiondoa. Nilijiondoa kwa sababu niliona nazeeka, alafu bado sijapata nafasi ya kupata tuzo. Natoka hapo na kwenda Diamond pale, nategemea kupata tuzo. Mpaka mwishoni wakasema kwamba Chikide alivyotoka, wakasema kwamba njoo tunataka tukupe tuzo yako. Nikamwambia hapana, nimechelewa. Nakumbuka niliambiwa kwamba njoo kesho inabidi una nini, nikakataa, mimi sikwenda.
Yaani ulikuwa umetengenezewa mazingira baada ya kuwa umejitoa.
Nafikiri nilijitoa, lakini sasa baadaye wakaniingiza tena kwenye tuzo, nikamwambia mimi sitaki, msiniingize. Rafiki zangu waliniambia pia, nakumbuka kina Mwana FA walikuwa wananiambia Dully, hapana bwana, hebu jaribu kuna nini hivi. Lakini hapana, sikuelewa. Nikasema no way, inatosha bwana. Mimi wacha nibaki bila tuzo, wacha nibaki hivi hivi tu.
Ulikuwa unahisi kwamba unastahili lakini hupati.
Sawa. Nikisema nahisi nitakuwa labda nilikuwa najitetea. Sasa jamani, mimi mpaka leo bado nafanya mziki, nipo kwenye nafanya mziki vizuri tu. Hakuna sehemu ambayo nimekosea. Sawa. Bado napata pesa ya mziki. Bado napata mashabiki kutoka kwenye nani wa kila rika. Au tuzo zinagaiwa katika wasanii gani? Au ngoma zangu hazifanyi vizuri? Maki tuzo ni nini kwanza? Tuzo si ngoma ikifanya vizuri ndio zinawekwa pamoja, zinashindanishwa ili mtu achukue tuzo. Au ngoma ambayo haisikiki tu unatoa studio unapeleka yani unakuwa nani nominated labda kuwa nani? Ama unakuwaje labda unaingizwa vipi pale?
Inategemea na hivyo airplay, jinsi wimbo unavyochezwa, Umaarufu wa msanii, umaarufu wa wimbo.
Ndio unaingia kwenye category, ndio unakuwa nominated.
Siku hizi pia mitandao ya kijamii na nafasi, wanaangalia views, wanaangalia hivyo vitu vyote hivyo.
Sasa sasa labda mimi pengine ni msanii mdogo, sikustahili. Kwa hiyo kiukweli ukiniuliza masuala ya tuzo mimi nitakudanganya.
Oh yeah.
Mimi huko ni mgeni kabisa. Yaani mimi leo hii underground nikiingia kwenye tuzo mimi underground ujue. Mimi na tuzo mbili tu, nimepewa tuzo na Clouds alinipa tuzo za Hall of Fame nakumbuka, na pia H Baba alinipa tuzo ya family, na familia yake walinipa mimi tuzo pia ya Hall of Fame.
Oh yeah. Oh yeah. Hiyo ni ya kizazi sana. Muziki umekuwa ni ajira, muziki unatoa mashavu kwa vijana ambao wanahangaika kusaidia pia familia zao na maisha yao kwa ujumla, na muziki unaweza ukaitangaza nchi pamoja na utamaduni. Na hiki ni kitu ambacho kwa muda mrefu sana kilikuwa kinaonekana kinakuja kusaidia vijana wengi pia kuwapa ajira kwa sababu ya muziki. The way ambavyo muziki unaenda sasa hivi, nikirudi pale pale Dully kama ni legend ambaye bado yupo kwenye muziki, alifanya muziki vizuri kipindi cha nyuma na bado anafanya muziki mpaka sasa hivi vizuri. Kuna vitu ambavyo unaona labda hivi viko sawa viendelee, na kuna vingine labda unaona hivi inabidi vibadilike faster ili huu muziki uendelee kuwa ajira na kutangaza nchi pamoja na utamaduni.
Sawa. Swali lako linasema tufanye nini kama muziki uko sawa au tuache, na kama haupo sawa basi tufanye nini ili muziki uzidi kuleta uwe ajira kwa vijana.
Iwe ajira, kutangaza nchi pamoja na utamaduni.
Muziki wetu kwa utamaduni kidogo nita nani, lakini kwa kuweka ajira na kutangaza nchi muziki wetu unafanya hivyo. Lakini muziki wa utamaduni upo, muziki wa kitamaduni. Tukija muziki wa kitamaduni upo, wanaimba huko ukale la moto la moto la moto kolera, ni tayari ni utamaduni huu. Lakini huu muziki ambao tunafanya si utamaduni wetu. Ni muziki ambao kama Bongo Flava, mimi ni muziki ambao niliubuni kupitia beat za hip hop, nikaimbia kwenye beat za hip hop juu, ndio ikazalishwa Bongo Flava, muziki wa kuimba. Lakini mimi hip hop nimeikuta, rap nimeikuta, nilikuta kuna washikaji zangu tayari wana rap, wana rap kina J Mo walikuwa wanafanya rap. Sawa, nimewakuta kikosi cha Mizinga, nimewakuta kina nani wanafanya kina Gangwe Mob, Manzese Crew, nimewakuta Hashim, sawa, Dogo Hashim. Nimewakuta Kwanza Unit, Saleh Jabir, Mr. Two, wale wote ambao mimi nilikuwa nafanya ndio, lakini nilikuwa kwa kipindi kile nilikuwa siwezi kusimama kwenye stage wanaimba Kwanza Unit, mimi nikasimama. Kwa hiyo ni muziki ambao sisi hata hao wenyewe walioanzisha rap walifanya muziki kutokana na hip hop ya nje, muziki wa nje ndo ameleta hapa. Hata Saleh Jabir mwenyewe albamu yake ya kwanza kwa ajili ya kwa ajili ya Vanilla Ice. Kwa hiyo nikisema ajira, muziki wetu una ajira sasa hivi, unaleta ajira kwa vijana sana. Sawa. Na kusema kutangaza nchi, vijana unaona jinsi wanavyoenda kutangaza nchi kutumia muziki bwana.
Yeah, so wewe uko happy, yani unaridhika na jinsi ambavyo muziki unaenda au unahisi kuna vitu?
Tena sasa hivi ndo naridhika? Hapana. Sasa hivi ndo muziki uko wenyewe sasa. Kwa sababu sasa hivi Lil Ommy, zamani watangazaji tulikuwa tunawaongopea. Tukipata biti tu kutoka kwa Bonny Love, biti kali, tukipiga bigidi bwaja bwaja bigidi bwaja bwaja bwa azekilika bwaja bwaji bwa, goma linatoka. Tukipata biti kwa P-Funk, kwa Master J, kwa Ludigo, ukiimba chochote kwa Enrico, eyo Masela, eyo Masela, oh, goma linaiti
Ngoma inaenda. Mika Mwamba sio wapi? Pita kwa Mika pia.
kwa Mika Mwamba. Sasa hebu niambie sasa hivi utaletewa hiyo ngoma utapiga? Utapiga wewe?
Haiendi hiyo.
Itaenda?
Haiendi.
Unaweza kuletewa mziki sasa hivi mixing mbaya ukapiga hapa.
Haiendi hiyo. Yeah.
Unaweza kupiga nani mziki sasa hivi wewe unajua mwanamuziki mzuri ni nani na huyu si mwanamuziki mzuri. Siku hizi mziki umekuwa upo yeah, umeadvance sana.
Umeadvance sana.
Kwa hiyo huwezi kumdanganya presenter wa leo. Nyinyi ma presenter wengi, presenters wengi mmesoma, ma presenter mmesoma, ma DJs wamesoma, wanajua, wanasikiliza mziki. Nyinyi mmebadilika. Hata vijana wa sasa hivi. Vijana wa sasa hivi wameenda shule, na hata kama wasioenda shule wana akili ya ziada.
Mitandao imekuja sasa hivi, kuna ma YouTube, kuna ma Instagram, kuna vitu vingi, kuna ma Google, unaenda kwa sababu mimi naanza muziki Google hamna. Kuna ma Google, kuna manini nini hivyo.
Yeah.
Umeshaelewa? Mimi nimefanya muziki kompyuta hakuna.
Yeah. Oh yeah.
Lakini leo mmerahisishiwa nyinyi, mnajibu, mnaona kila kitu, hamwezi kudanganywa. Kwa hiyo muziki sasa hivi ndio umekuwa sasa mkubwa tofauti na zamani.
Oh yeah.
Hata ndio maana zamani tulikuwa hamna pesa. Sasa hivi kuna pesa, mtu anayeko tayari kumlipa msanii hata milioni 80, 90 mpaka 100 na kitu, anajua kabisa kwamba mimi naenda kurudisha pesa. Hiyo ni ajira tayari.
Oh yeah. Oh yeah.
Sawa?
Yeah.
Mimi na Harmonize tunafanya kazi kama business partners.
Oh yeah. Mmesign kabisa.
Kwa sababu no, ndio hivyo, yani tuko hivyo. Ni marafiki. Ni watu wa karibu. Lakini hatuwezi kuchukuliana eti kwamba kwa sababu sisi watu wa karibu basi tusifanye biashara. No. Yule ni partner wangu, tunafanya biashara.
Oh yeah. Kizazi kabisa. Hapo hapo katika upartner umefanya na Harmonize ngoma tatu. Ilianza Inde, baadaye ikaja Kadamsh, sasa hivi imekuja Nikomeshe, na hizi ngoma zote hizi zipo katika channel ya YouTube ya Harmonize. Mara ya mwisho ulivyokuja hapa uliongea vizuri sana. Na ili kuwakumbusha tu watu ulivyokuja na Harmonize kipindi kile Kadamsh imetoka, ulizungumzia kwa sababu channel ya Harmonize ya YouTube ndio ambayo ina subscribers wengi, video ikitazamwa kule pesa inapatikana kwa wingi, na hapo umesema ni business partners. So hii revenue mna share, na labda kupitia hizi videos tatu, kwa sababu inawezekana pia Inde ililipa, Kadamsh ikalipa, na sasa hivi Nikomeshe inaendelea kulipa. Kupitia hizi videos tatu, kuna amount ambayo unaweza ukashare kwa mashabiki zako ambayo labda umeipata hapo, au hizi video tatu kuwepo katika channel ya Harmonize, kuna vitu gani vimebadilika kwa Dully?
Hilo sijaruhusiwa kusema. Unajua kwenye biashara kuna vitu ambavyo tunaweza tukavitoa na kuna vitu vingine hatuwezi kuvi-expose. Sawa? Kama mimi nafanya kazi na yule mdogo. Yule mdogo ana nafasi yake kubwa kwenye muziki wangu. Na mimi nina nafasi yangu kubwa kwake. Umeshanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tunakubaliana, bwana unaenda kufanya interview, bwana hapa, bwana tufanye hivi, tuongee issue yetu hii hapa. Tuseme tunapata, tuweke wazi, ehe.
Tuweke wazi mchele tunaopata.
Kwa hiyo hiyo sisi hatujapanga kuweka wazi, ila
Lakini Harmonize yeye huwaga anasema kama video zikiwa zimeperform nini, anasema revenue anayopata.
sasa kama ataongea, lakini yeye atakuwa upande wake kwenye video zake sasa.
Yeah.
Yes.
Oh yeah. Sawa, na hapa hapa imeonekana pia Dully yupo karibu sana sio tu na Harmonize lakini na timu nzima ya WCB as a whole. Wengine wakawa wanahisi huenda pia kwa sababu muziki ni biashara, watu wakakutana katikati, labda mkasaini mikataba, whether labda kusainiwa sehemu ya WCB kama legend au vitu vya namna hiyo. Story kama hizo zishawahi kuwepo?
Okay. Mimi binafsi kwanza nakwambia. Mimi nilivyo pale WCB, ni kama nimesainiwa ujue. Ni kama nimesainiwa pale. Japo ikitokea nafasi ya kusainiwa nitaikimbilia, kwa sababu hata huwa nashangaa watu wanavyoondoka. Kwa nini wanaondoka pale sehemu ambayo mimi ambaye sijasign nafaidika napo 50%.
Oh yeah.
Je, nikisaini nitafaidika napo vipi? Hatujakaa kuongea kuhusu kusainiwa pale. Ila endapo nafasi ikitokea, mimi binafsi nitaikimbilia, kwa sababu kama naweza kuitumia WCB nikiwa nje ya WCB na wakanisaidia kwa 50%, basi nafikiri nikiingia pale kwa mkataba kwa kusign, nafikiri itachukua sijui niseme nini bwana. Yani sijui.
Asilimia hizo zitaongezeka hizo kutoka 50.
Yani hata yani si, nafikiri yani nitafanya kitu kikubwa, kwa sababu pale unataka kazi, pale unataka kujituma. Unapopewa fursa, umepewa fursa kufanya kitu, basi pigana nayo. Pigana nayo ili ikuzalishie.
Yeah.
Na ndio maana pale vijana unaona kila mmoja anakimbia.
Wako resi?
Kila mmoja anakimbia na unafikiri pale kuna kubembelezana sijui labda Kila mmoja anakimbia kwa sababu wanajua faida iliyokuwepo pale.
Oh yeah. Kizazi sana. Umefanya ngoma tatu na Harmonize. Umezungumza vizuri sana hapa ukaribu wako na WCB as a whole. Like siku kama 6 nyuma zilizopita ulipost picha ya Diamond kwenye Instagram yako na haukuandika chochote, yani haikuwa ni kama una promote wimbo au vyovyote vile. Vivyo hivyo pia ulifanya kwa Harmonize, caption ilikuwa kama haipromote wimbo, ni kama tu na show love. Lakini haikuishia kwa Diamond na Harmonize, ikaenda mpaka kwa Marioo pia ukafanya hivyo hivyo. Kabla sijaja kwa Marioo na Harmonize, nikirudi hapa kwa Diamond, umefanya ngoma tatu na Harmonize, zimeenda zimepeana interval ya muda fulani. Mara ya mwisho wewe kufanya ngoma na Diamond ilikuwa ni ile Utamu. Je, kuna plani tena kuja kuongeza ngoma zingine na Diamond kwa sababu Harmonize umekuwa unafanya naye tena sana labda?
Na collab na Diamond hata hivyo. Na collab na Diamond na inatarajiwa kutoka pia.
Oh yeah.
Inatarajiwa kutoka na imani itapotoka itakuwa ni ngoma kubwa sana.
Oh yeah.
Na imani kwa sababu tukirudi kwa Harmonize, Harmonize tayari ameanza kuingia international.
Oh yeah.
Nikienda kwa Simba tayari yeye ni international. Na bado na collab ya Burna Boy. Japo ya Bana naweza ikaanza ya Diamond ikafuata, kwa sababu ya Diamond ndio collab ambayo naitegemea pia sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Naitegemea sana kwa sababu najua kabisa kwamba collab ya Diamond dunia itanifahamu. Kama sasa hivi nafikiri Afrika ishaanza kunijua nikiwa na mdogo wangu Bwana Harmonize, basi nikifanya na nikimaliza na Simba kazi yetu, nafikiri dunia itafahamu kwamba kuna Dully Sykes.
Oh yeah.
Japo nimechelewa sana kujulikana kwenye dunia kwa sababu ya kuanza kwetu. Najua sisi tulichelewa kutokana na vile kulikuwa hamna tofauti na
Industry ilivyokuwa mwanzo. Lakini watu kama kina AY walianza mapema sana kupenya penya na nini.
mtu. AY kapenya siku nyingi. AY alikuwa na Morogoro. Kapenya kaja Dar es Salaam. Na bado Dar es Salaam alitoboa.
Yeah.
Yule ana bahati hiyo, yani yule usimzungumzie.
Kasogea kaenda Kampala.
Sasa hivi kapenya yuko Marekani. Yani yule jamaa usimzungumzie, mwache, yani masuala ya kupenya yule mwachie.
Yeah. I like that. So powerful. Damn, I like that. One day ago, Harmonize kupitia Instagram yake alipost video clip ya hii ngoma yenu hii. Akaandika special thanks ziende kwako Prince Dully Sykes kwa kuendelea kuniamini. Asante kwa nafasi nyingi asante kwa nafasi nyingine tena. Najiona mwenye bahati. Harmonize anaandika haya maneno. Kushiriki kazi zako tatu. Na kila tukiingia studio ngoma zinakuwa za moto. Watu wanazipokea bila hiana. Mungu akubariki. Asante kwa nafasi nyingine King Prince Dully Sykes. Nitaachana na hizi vitu ambavyo Harmonize ameviandika kwa sababu tayari vinaeleweka. Nitakuja katika comment ambazo zilishuka hapa. WEMA Sepetu alidondosha comment mbili tofauti. Comment yake ya kwanza aliandika balaa lingine. Nadhani uliona hiyo. Comment ya pili akaandika naomba kolabo hizi zifike 10. Harmonize hapa kazungumzia tatu ambazo tunaziongelea. WEMA anaona Harmonize na Dully wakikutana kuna kitu kikubwa kinatokea na anatamani zifike 10. Ushauri wa WEMA ameufanyia kazi, hizi ngoma 10 zitakuja.
Unajua msichana kama WEMA ni msomi, eh? Alafu mtu kama mimi, unajua mimi sijaenda shule. Yeah, I've never been in school. Mimi maisha yangu ni mziki, mziki ndo maisha yangu. Kwa hiyo neno la mtu msomi lichukulie kama funzo.
Oh yeah.
Kwa hiyo WEMA mimi namchukulia mwalimu. Kwa hiyo kama amesema WEMA, tutaendelea na tutafikisha 10 tu.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. June 1 ulipost picha upo na TID na ulikuwa unamtakia birthday, ukaandika leo amezaliwa rafiki yangu wa tangu zamani tukiwa vijana wadogo, na mkubali na kumpenda na kupenda muziki wake pia.
Ni katika watu walionipa changamoto kubwa sana kipindi nakuwa kwenye muziki. Nampenda na kumthamini ndugu yangu, Mungu ampe maisha marefu na yenye afya tele. Hapo umesema alikupa changamoto nyingi sana kwenye muziki. Ni zipi labda ambazo unaweza ukashare?
Wakati TID ana hit, mimi nilikuwa msanii mkubwa sana. Nilikuwa star mkubwa sana. Alafu nilikuwa star wa pekee, yani nilikuwa TID ni msanii wa pili kunipa changamoto baada ya Juma Nature. Baada ya Inspector Harun. Inspector Harun Babu alivyokuja na Mtoto wa Geti Kali, alinitingisha sana.
Babu. Hatari.
Ilinitingisha ile jamaa kwa sababu Inspector nakumbuka alikuwa anapiga show mpaka 80,000. Mi show ya mwisho nimepiga mwanangu 20,000.
Hatari sana. Hiyo ni hela ya kulipwa hiyo.
Kwa hiyo alinitingisha kwa kweli, na alitaja hiyo bei siku moja nikashangaa. Nikasema babu analipa 80,000. Ah, bwana kweli muziki sio mchezo. Kwa hiyo baada ya babu mwaka 2000, kama si 2001, 2000, Juma Nature. Juma 2001 au 2000, Juma Nature sasa ndo akafumuka huko.
Hatari.
Akaja na Jinsi Kijana, akanitingisha mbaya. Nikasema nimekwisha. Nikasema mimi tena basi. Baada ya kutingishwa na Juma Nature, nikaja kutingishwa na TID Top in Dar. Kwa sababu Top in Dar sasa alikuwa anakuja kama Dully Sykes, kwa sababu Top in Dar yeye alikuwa Bisho, sio? Kaja kama Bisho. Sasa Bisho watoto wakasema bwana huyu brother man huyu kakutana sasa na brother man mwenzie sasa. Kwa hiyo wakawa wanatushindanisha. Kwa hiyo ikawa vitu vingi sana mimi na TID tunashindanishwa.
Kama kibifu fulani hivi cha chini chini.
Tumewekewa bifu, unajua tumewekewa bifu ili biashara ifanyike. Na kweli tumewekewa bifu na biashara ikafanyika. Mwisho wa siku tulizindua Diamond pale, Diamond Jubilee. Kweli. Lakini bado akawa ananipa changamoto yule jamaa bwana. Yule jamaa bwana ana changamoto yule wewe.
Hatari sana.
Sana. Mwisho tunaona kama siku tumefanya wimbo kanitoa. Zote ndio changamoto. Lakini nampenda sana. Nampenda sana kwa kweli.
Oh yeah. Kizazi sana. Guys, tupo na the living legend kwenye game ya Bongo Flava. He is Mr. Misifa, handsome, brother man, Prince Dully Sykes, you name it, we are coming back. So, nikikurudisha nyuma Dully, siku 5 zilizopita kwenye akaunti yako ya Instagram kama tulivyoongea mwanzo, ulishare picha ya Marioo pia na uliandika tu like uko ni kama vile haupromote ngoma yake ile tu out of love, yani imekuja ukaandika toto baya, toto tundu, toto bad. Nini ambacho kilikuja mpaka ukaamua kushare post kama hii? Kwa sababu watu wengi sometimes wanaona post kama zile haziji mpaka labda mtu awe na promote video au ngoma, lakini wewe imekuwa tu yani nje ya utaratibu ambao watu wameuzoea, sio ngoma, sio video.
Mimi nina upendo wa kweli. Nikiona mtu ananipenda kwa dhati, na mimi nampenda mara mbili.
Oh yeah.
Wale ambao nimewaposti pale ni watoto ambao, vijana ambao wananipenda kabisa kwa dhati.
Unaiona hiyo?
Wananiamkia na kuniheshimu, wananisikiliza na kuninyenyekea. Mtoto kama Marioo, mimi ndio mimi alianzia kwangu. Mimi ndio kama ningekuwa na uwezo Marioo angetokea kwangu, lakini sina uwezo. Sikuwa na uwezo huo, lakini mpaka leo hii sikumsaidia kikubwa sana. Alipita tu kwenye daraja langu. Yani amepitia daraja, mimi nimekuwa kama daraja kwake. Lakini imekuwa ni story kila anapojiwa anakumbuka alipotoka na anazungumzia na ana heshima ya juu kusema kabisa kwamba huyu mtoto ananiheshimu. Mimi sihitaji pesa kwa hawa vijana. Heshima ya mtu inamjenga mtu. Umeshaelewa? Kwa hiyo imetokea nimejisikia tu kumposti kwa sababu ni mdogo wangu alafu ninampenda.
Most definitely. Oh yeah.
Na hakuna msanii mwingine kama nilikuwa naye zamani atanizuia kumpenda msanii ambaye najua ananiheshimu. Mimi sihitaji pesa kwa sababu mimi mwenyewe natafuta pesa.
I like that. Wanakuja vijana wengi pia katika hii game ya Bongo Flava. Mtu kwa mfano Harmonize unafanya naye kazi, business partner umesema.
Lakini Harmonize tuliona alienda kumchumbia mpenzi wake Sarah, nao mchumba wake.
Harmonize.
Mtu kama Ben Pol pia naye amefanya hivyo. Wamekuja pia wasanii wengi hapa katikati, wapo ambao wamechumbia na wapo ambao tayari wameshaoa. Wewe vipi yahe? Last time ulikuja hapo ukatugusia hiyo kidogo.
Kama nilivyokuambia kwamba Harmonize ni business partner wangu. Basi kama yeye business partner ameamua kuchukua jiko, nasubiri aoe, tukae tuangalie ataoa. Kwa hiyo atapooa Harmonize, mimi naahidi hapa, kwa sababu yeye ni mwenzangu, mimi nitaoa
Mpaka Harmonize atakapooa.
Atapooa.
Una mashaka?
Nikitaka kurudi kwa Simba nisema nimsubiri Simba kidogo nitachelewa, ila Hamo nataka yani kwamba ataposema kwamba anaoa, naahidi kabisa hapa mbele yako, Harmonize siku anaoa na mimi nafunga ndoa, anaoa baada yeye kumaliza kuoa.
Oh yeah. I like that.
Kabisa. Leo naahidi hivyo na kila mtu atasikia.
Jamani, nimeshasikia ndoa ya Dully Sykes itakuja baada ya Harmonize kuoa. So maswali yasiwe mengi, au sio?
Yasiwe mengi, mimi nitaoa.
Tumeifunga hiyo biashara.
Nikiona business partner wangu anaoa na mimi nitaoa, kwa sababu wote tunataka tuishi kwenye maisha ya umoja kama tunavyoishi.
I like that. I like that.
Yes.
Sawa Dully, kama una chochote unataka kushare kwa fans, fanya kama una introduce ngoma pia to sign out.
Mimi naweza kusema kwamba napenda washabiki wangu kwa sababu hawanichoki.
Yeah.
Wananiona mdogo kila siku kwa sababu unajua mimi kila siku sizeeki. Kwa hiyo unaniona bado baby face. Kwa hiyo hata miguu ya kizamani,
Ila migundo ila sura
sura mpya, bado mpya, new.
na bei mpya. Na bei mpya.
Babu la bei mbaya. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunipa support, kunithamini na kuniona kila siku na uwezo mkubwa. Hiyo nashukuru kwa sababu kuna wasanii wengi wanaimba vizuri kunishinda hata mimi, lakini nyinyi mlinichagua mimi. Asanteni sana kwa hilo, nashukuru. Pia asanteni watu wa media.
Yeah.
Sawa, DJs na presenters wote kwa kunisupport kila siku. Sawa, mimi nashukuru sana. Pia nashukuru na washikaji zangu wa karibu, mama yangu na washikaji zangu wa karibu, bila kuwasahau uongozi wa WCB pamoja na Harmonize na uongozi wake pale, wakina Chopa, Jose na wote ambao kina Bonga, wote ambao wananiangalia kaka yao.
Yeah.
Pia nawashukuru sana, bila kumsahau meneja wangu D, pia nawashukuru sana. Alafu Babas wa Babas, Musa Babas pia amepigana sana kwa kweli.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi bado hii ndo kwanza siku ya pili, sijui imetoka wimbo siku ya tatu. Kwa hiyo tuna wiki bado mbili za kupromote Nikomeshe. Kwa hiyo kaa, endelea kuangalia Nikomeshe, ingia kwenye bio yangu, bonyeza link, angalia.
Kizazi kabisa. Yes, guys, we're signing out. Na brother man Prince Dully Sykes, mini king of interviews, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy.
The Playlist.